Tanzania. Haya, tunaomba waliopata nafasi ya kukaa wakae. Waliopata nafasi ya kukaa, sio? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo Comrade Hamisi Mwinjuma aka nani? Mwana falsafa, sio? Mlezi wa baraza la wasanii letu la wilaya. Kwanza tunashukuru na kukupongeza kwa ulezi huo. Karibu sana uzungumze na wasanii. Sasa wasanii, nilitamani sana tuwe na kikao very brief na cha haraka, kwa sababu Mheshimiwa Waziri amefanya jambo kubwa la utu. Sheria ya muda tuliopewa sisi kukaa naye hapa ni kama ulishaisha, lakini kwa maana yeye amesema kiu yake kuwasikiliza ni lazima, amesema tukae na nyinyi tuzungumze, si ndio bwana? Mimi siku moja nilikwambia Dodoma, ule mstari wako una roho saba kama roho tisa kama ya paka.
Ya paka. Brothers keeper.
Kabisa kabisa. Moja ya mistari ambayo naipenda sana. Sasa tulitaka hivi hapa hatuendi kwa itifaki. Sawa bwana? Na itifaki na control mimi mwenyewe. Yaani hapa sichagui kaimu.
Sawa.
Mheshimiwa mbunge alishasema yake ya utekelezaji wa ilani.
Ah, mimi hapa kidogo tu lakini. Hao wanangu ujue.
Mbunge naye mwanetu, si ndio? Sasa tunataka hivi mseme kwa uwakilishi wenu, sio? Alafu anasema Mheshimiwa mbunge, mimi namkaribisha Mheshimiwa Waziri kwa ile reaction sasa ya kujibu yale, si ndio bwana? Nadhani tukifanya hivi patakuwa na njia. Mheshimiwa Diwani umekaa mbali sana bwana. Ila na yeye si mwimbaji unajua.
Zamani.
Anaimba. Kwa hiyo nilitamani tuanze, mjipange, tuna watu wachache kwa uwakilishi, na tunaposema wasanii inawezekana humu kuna watu wanaimba, lakini kuna watu wanafanya maigizo, sio?
Hatari.
Kwa hiyo kama wewe upande wa kuimba unasema hoja yako, mheshimiwa atafanya reaction, si ndio? Na tutataka baadaye pale atuage msanii mmoja tusikize verse, kwa sababu hapo wote sisi tunajua kuchana, yani wote hapo unaotuona hapa.
Hatari sana wote ni wasanii.
Kwa hiyo karibuni, si ndio? Jamani, si mshaangaliaga matamasha ya wasanii na viongozi? Unanyosha tunaondoka, sio? Wa nani anakuwa wa kwanza sasa? Nataka kusema ehe. Twende, endelea.
Mwache sawa. Mwache tu hapa kwa sababu sio mwisho sana.
Sawa, onyesha mbwembwe kidogo, kidogo tu. Yaani kama unapiga kionjo kidogo afu. Sasa hapa bwana kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa Legend Kinyama. Alafu mzee wa kazi, yaani ni mtu mzima. Lakini lazima yeye msanii wa zamani. Kamera zigeuke kwa mzee kwanza. Hebu mzee.
Wacha waseme wenyewe.
Watapagawa wenyewe.
Wacha waseme wenyewe.
Watapagawa wenyewe.
Wacha waseme wenyewe.
Watapagawa wenyewe.
Wacha waseme wenyewe. Mzee la Kikwele wa Msoma ndio zile, kijana wa zama zile za Julius Nyerere, msomi wa makelele, sitaki kukaa wele, shamba nalima njegere, nile bada kwa tembele. Wanaweza hawawezi? Wanaweza? Wanaweza hawawezi? Wanaweza hawawezi? Mama nyamaza kulia, ndio hali ya dunia. Magufuli katufia, kwa Mungu katangulia, ni mapenzi ya jalia, nasi tutafuatia kazi alizoachia wewe wazimalizia kwa 100%, machoni twaji.
Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti, yaani sisi ukali wako kila mtu hapa anaujua, si ndio? Alafu hii kipindi kinaenda kwa session. Mimi muongozaji wa kipindi mbona mnyamwezi sana. Kipindi kinaenda kwa session, sio? Mheshimiwa mbunge, labda useme neno kwanza.
Asante sana.
Ila kabla hujasema, mbunge, industry ya music inahitaji, atasema Mheshimiwa Waziri, inahitaji kama mambo matatu tu.
Naam.
Msanii atunge, tunakwenda kwenye marketing, XXL pale Wasafi, akishafanya ETV vipindi vyake viwili vitatu, Akatengenezewa kiki kubwa. Kijana kama hawa wote utakayemchukua utakaoona anafaa, lazima apate mkane wa kwanza wa kuanza naye, si ndio bwana? Wa kwanza akikiki akaenda mbele, sio capital kubwa tena. Ukikaa na mzee studio anapiga simu tu sasa hivi, yani wala hana haja ya kutumia hizo nguvu kubwa. Karibu sana Mheshimiwa Mbunge.
Asante.
Najua wewe kuchana huwezi kama mimi, lakini karibu. Katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kama nilivyosema awali, Comrade Saashisha anatusaidia sana sana kuunganisha vijana wetu, kuunganisha wanahai, lakini pia kuwapigania wanahai. Ni heshima kubwa leo kuwa hapa sisi kama serikali, na tangia mimi nifike hapa kwa nyakati hizi nilizofika, nimekaa na wenzangu tunafikiria kuandaa vitu hivyo kama High Talent of House, ambayo fainali zake pia tutakualika na utashiriki au mwakilishi atakayepatikana. Lengo ni lile la utekelezaji wa ilani, vijana watumie vipaji vyao kuibuka. Kwa haya machache sasa nikukaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri useme chochote na vijana hawa, yale ya serikali basi na yale ambayo utatupa maelekezo. Sisi tuko tayari kupokea maelekezo wakati wote kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu wa Hai na vijana wetu wa Kitanzania. Tusimame basi. Tusimame.